Simba Ulaya, mtaalamu wa pasi, mtaalamu wa yale mashuti yote ya mbali, mashuti ya moto yanayofanyika uwanjani. Bana, namuona amewasili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo huu wa leo, Simba dhidi ya Pamba, ni Azam Sports Federation Cup. Simba Ulaya, heshima yako.
Bana, fresh fresh sister, yote kote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Ndio.
Ametuwezesha tumekutana hivi ndio tumekuja kuangalia game. Si unajua sisi ndio wazee wa game. Tuko hapa Lupaso kwa hiyo ndugu yangu.
Ndio. Simba Ulaya, naona mapema tu umeweza kuwasili katika viwanja hivi. Madhumuni yako makubwa ama mchezo huu wa leo kwanza unauonaje na unatafsirije?
Ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao wa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ndio kama unavyotuona tupo hapa. Tuko wengi wengi, sio wachache kivile, tuko wengi wengi, tuko kwa ajili ya kuja kupata burudani na kupata mipasi mingi, na unajua tena target yetu hapa, tukishatoka hapa ndio mbele ya safari huko ndio tutakutana na ndugu zetu wale. Kwa hiyo sisi tunawataka sana, tunamnao sana. Kwa hiyo yote kwa yote, na tunachoambia tu wana Simba waliokuwa majumbani waje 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 kwa wingi tupate burudani, tusio na wasiwasi na wote. Tuko vizuri mno, tunajiamini sana. Tunajiamini mno, tuko vizuri mno dadangu.
Huu mchezo wa leo wapo waliosema kwamba ni kama mazoezi tu kwao, lakini pia wapo wanaoheshimu pia huu mchezo huu wa leo. Wewe kwa upande wako mchezo huu wa leo unauonaje?
Haya ni mashindano ya kimataifa, ni mashindano ya kimataifa, na ukishatoka hapa ni ya shirikisho haya. Kwa hiyo lazima sisi kwa vile ndio wenyewe Simba Sports ana ndio mashindano yetu, kwa lazima tuonyeshe kwamba Simba ni timu aina gani, na ndio tupo hapa. Ni mashindano makubwa katika CAF, wanayafahamu, sio kwamba hawafahamu, ndo unatuona tupo hapa kama sisi tumekuja kufuata burudani. Kwa hiyo shaka yote hatuna tu sister wangu, tuko vizuri mno, tutapata burudani nzuri na watu watuamini macho yao.
Kama ulivyoweza kusema unamtamani mtani wako kwa mno, na yeye pia amesema anakungojea kwa mno.
Dada.
Dua zake leo umpige Pamba ili waweze kukutana naye.
Wataona watu amini kama hao wanatusubiria sisi, ndio watajua kama kweli sisi tumetoka kwenye mashindano makubwa ya kimataifa na tunajiamini sisi katika hapa Tanzania hapa kwenye mashindano makubwa kama haya. Hawatuamini sisi, tuko tofauti sana na wao dadangu. Tuko vizuri mno, tofauti na watu wanavyotufikiria. Tuko vingine kabisa, tuko vingine kabisa yani. Tunajua umuhimu wa mashindano makubwa, tushazoea sisi kupanda midege midege, tukubadilisha midege, mara umekwenda huku, umerudi huku, tushazoea ile hali dadangu.
Ni mambo yenu kabisa.
Kama kawaida tumezoea kupanda aeroplane, kwa hiyo sina wasiwasi na yote, sina wasiwasi na yote. Game ikisha tutaonana na nitakwambia nilokuambia utayaona. Dadangu, tuko vizuri, tunajiamini, tuko vizuri mno.
Ndio. Bana, nimalizie na hili. Toka Simba watoke katika shirikisho mpaka warudi hapa katika ligi wamekuwa wazuri sana na hawajapoteza mchezo wao zaidi ya suluhu ama draw ambao wameitoa na Young Africa katika ligi. Wewe unahisi wapi pamefanywa marekebisho na pamekuwa moto zaidi katika kikosi cha Simba?
Hamna, kama nilivyokuambieni siku zote, ligi hapa sisi wenyewe tunaijua na wachezaji wa hapa, timu zote sisi tunazijua wachezaji wao. Hamna timu yote yenye uwezo kama Simba Sports. Kwa ndio maana mnaona tunapiga mpira na pale bado hatujafungulia ile koki zenyewe. Siku tutakapofungulia koki hamtuamini.
Kwa upande bado hawaja.
Mtasema bado bado, ngoja tufungulie koki. Ndipo mtakaposema da nyie kweli hatari. Mtu mpaka atakula 15 20 hapa, tuombe uzima tu sister.
Bwana, asante.